Kuonyesha mwanamke anatimiza ndoto na kuwa kinara katika jamii bila kuwa na changamoto mbalimbali zitakazomkatisha tamaa katika kufikia malengo yake. Taasisi isiyo ya kiserikali ya Victoria Foundation imetoa msaada wa taulo za kike kwa wasichana 3680 mkoa wa Mtwara na 1878 kwa mkoa wa Lindi ambako imekabidhiwa wilaya ya Ruangwa, pamoja na baadhi ya vifaa vya shule vikiwemo viatu kwa wale ambao hawakuwa navyo. Msaada huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi hiyo Vicky Kamata, ambaye licha ya kutoa msaada kwa wasichana hao walipewa elimu ya kujilinda na kujitambua na kusema kuwa taasisi hiyo imeamua kujitokeza mbele na kuja kumuinua msichana na kumpa nguvu katika kile kinachoonekana ni tatizo kwa baadhi ya wasichana ambao wanatamani kufikia ndoto zao lakini wanakwamishwa na vitu vidogo vidogo.
Hawa wameonyesha tu mfano kwamba wametambua hapa pana tatizo. Kwa hiyo tunawaita wale wenye uwezo zaidi waje washikane na sisi, washikane mkono na sisi ili tuweze kulipunguza tatizo hili, tuweze kumjengea confidence, kujiamini mtoto wa kike aone kwamba hedhi sio kikwazo cha yeye kuyafikia malengo yake. Hedhi ni heshima. Yaani asishindwe kwenda darasani siku 5 kwa kila mwezi au siku 7 kwa kila mwezi kwa sababu tu yuko period. Na anapokuja kwenda darasani sasa amemaliza period, anakuta wenzake wameshasoma vitu vingi, wamemwacha, anajikuta wakati wa mitihani anakuwa anaonekana hajaperform vizuri kwa sababu masomo mengi yamepita. Na fikiria kila mwezi kama anakosa siku 5 mpaka 7 kila mwezi, anaweza kashindana na mwenzake anayehudhuria kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho, lazima tofauti itakuwepo. Kwa hiyo mwingine atafanya vizuri, wa kiume atafaulu, huyu wa kike atabaki nyuma kwa sababu hajahudhuria masomo siku zote. Na hiyo peke yake inamfanya yeye ajisikie mnyonge na aone wakati mwingine, mimi kwa nini nafeli bana? Nilikuwa nasoma afu nifike wapi? Mtu mwenyewe sina uwezo. Kumbe anao uwezo. Kinachomfanya aone kwamba hana uwezo darasani ni zile siku ambazo amekosa darasani, lakini ana akili pengine kumzidi yule ambaye amekuwa wa kwanza au wa pili, kama angehudhuria sawasawa na mwenzake. Kwa hiyo sisi tupo Victoria Foundation pamoja na wenzetu wote wanaotusupport kuionyesha jamii kwamba hapa pana tatizo, tunaomba tuwe pamoja na Victoria Foundation, tuwe pamoja kushirikiana kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata taulo za kike, lakini anapata pia elimu ya mimba za utotoni na ndoa za utotoni, namna gani anaweza kujikinga. Ndio maana nimeamua kuja nikiwa nimeambatana na wataalamu mbalimbali, akina Zamaradi, akina Lilian Mwasha, na nimeambatana pia na watu wa NMB wawafundisha hata matumizi sahihi ya pesa, wamefundisha jinsi ya kutunza akiba, kuweka akiba. Mimi nisingeweza kuwafundisha hivyo vitu vyote.